Naitwa Elias, sawa. Mimi ni dereva wa daladala hapa Kilombero Tengeru, umeona? Mimi ni siku moja ilikuwa tarehe 9 nilipigwa faini tatu kwa wakati mmoja, siku moja faini tatu. Faini ya kwanza nikapigwa 262,500, umeona, kwa kosa la kumchaji abiria 1000. Faini ya pili nikapigwa faini ya 100,000 na shilingi 15,000 kwa kutomtolea abiria tiketi. Umeona? Faini ya tatu nikapigwa kwa sababu ya kubishana na abiria swala la nauli, sio? Hii ni faini moja kwa siku moja. Inakuja kama 500,000 na point huko. Umeona? Hiyo ni faini ya siku hii, siku moja. Hiyo faini iliyopigwa mimi haimhusu tajiri. Hiyo faini inamlenga dereva wa gari, si ndio? Na muda huo nauli ni shilingi mia ngapi? 700. Alafu ukifanya approximation ya mafuta ni shilingi 4,400 na plus, umeona? Sasa 4,400 plus, alafu kwa shilingi 500,000 kwa siku moja, brother mzee, hata kama ni wewe mwanangu, huwezi fanya kazi ya biashara namna hiyo. Umeona? Hiyo ni changamoto kubwa. Alafu kinginecho, abiria wana shida na sisi. Umeona? Shida ni LATRA wanaleta tatizo na sisi. Yaani LATRA wanatugomesha sisi na abiria. Umeona? 1000 sio hili. Umeona? Abiria wengi wanatoa 1000 wengine, na kuna wengine abiria hawatoi hiyo hela. Hata hiyo 700 yenyewe ambayo bei elekeza serikali hawaitoi. Kuna wengine wanatoa shilingi 500, lakini umwachi kwa sababu nini? Ni mtu ambaye kila siku unafanya naye kazi. Umeona? Sasa LATRA hawazungumzii kuhusu abiria ambao wanatoa chini ya ile hela ambayo wao wameelekeza, hawazungumzii hilo. Watu wako kimya, lakini tukiwa abavu ya ile bei ni hapa laki gambi. Na gari ikakamatwa mzee, nikapelekwa tekniko siku mbili. Kule mzee, kwa siku unatoa shilingi 12,500. Kwa siku mbili shilingi ngapi? 25,000 hiyo. Simuelewa parking yao kwa siku moja. Sasa fikiria unafanya biashara kwa kukomoa watu au pengine unafaisha kina nani? Sawa, kama issue ni changamoto ni mafuta, kuna vitu vinaeleweka. Sawa, unaweka bei ambayo ni affordable kwa kila mtu. Kwa tu sisi, kwa sababu kama unamuumiza mtu wa chini, sisi ni watu wa juu jamani. Sisi yani madereva daladala ni watu wa kima cha chini, lakini tunahangaika ili fafanyaje familia yetu isiteseke. Leo tukiacha kazi mzee, tutaiba sana. Tutakuwa wezi wengi mtaani. Sio, mimi namkeka mzee hii 500,000 plus. Umeona LATRA nikalipa kule LATRA mzee. Wao wenyewe. Kwa hiyo hii biashara tunafanya kwa kukomoana.
Kwanza maisha yamepanda kwa kila mwananchi. Kuna mtu ambao kutoka kwake ndio kula kwake, au sio? Sasa hivi ina maana ni kwamba yaani wewe kuna mtu ambayo ameridhia na hiyo buku, au sio? Ina maana ni kwamba wewe na ile serikali sasa inavyoumiza watu, serikali bora ipandishe sigara, pombe ipande, lakini kwenye mafuta walegeze kidogo, sio yani vitu vyote vipande, yani lakini mafuta isifanyaje? Pombe ipande, sigara ipande. Walevi hawakosi hela, lakini maisha yamekuwa magumu. Kuna mtu anaenda kazini, anategemea anaenda kupata kazi, anaweza akaenda akakosa kazi. Je, haya sawa, ameshatoa 4,000, je, ananufaika nini? Si anakuwa anaumia? Umeona? Haya. Kwa hiyo saa nyingine serikali nayo iangalie kwamba je, wananchi nao wanabalansiwaje? Ila nchi yetu tuombe tu yani amani tu, lakini na uzima. Lakini hali ni mbaya kiujumla, hali ni mbaya.
Anazingua kwa sababu abiria kama abiria ndo anayejuana na kondakta kwamba abiria anasema anaye, sio abiria wote wanaotoa nauli kamili. Kuna anayekuja anakwambia naye 500, kuna anayekuja anakwambia naye 700, unaishi nao tu hivyo hivyo, lakini wao wanajua kwamba tunachukua kwa abiria wote elfu elfu. Ni kweli faza.
Kwamba hayo madeni walioandikia yote hayo wafute kwanza, yote yaishi, tuanze upya na wao ndio tutawakaribisha kwenye barabara, lakini vinginevyo hatutakuwa nao. Wangefika hapa, yani tulikuwa tunawataka, yani tulikuwa tunamtaka mkuu wa LATRA, lakini kwa sababu hajafika hapa, lakini hoja yetu ni kwamba wafute madeni yote.
Yaani shida kubwa brother, sisi watu wa daladala tunafanya kazi. Kazi hii hapa ni ngumu. Kuna saa unaenda bodi bila abiria, unaenda hata na watu 12 Tengeru. Sasa ukipiga mahesabu mafuta shilingi 4,377 kwa lita moja. Ukipiga mahesabu hapo nauli yenyewe hiyo ni shilingi 800 na mbwa udole. Unapata shilingi ngapi? Kuna saa unaenda na abiria, unarudi bila abiria.
Alafu naambiwa uchukue shilingi 800. 800 bado haitulipi sisi brother, bado ni uongo sana. Ingetakuwa tu afanye Tengeru shilingi 1000, hata nausa 1500 na majacha 1500, at least hata Katiti huko kuelekea King'ori bado hata shilingi 2000, kwa sababu ni ngumu brother. Ukipiga mahesabu LATRA wanatupigia faini, wanakuandikia 250,000 wakukamata mpaka 350,000 na ile risiti. Ukipiga mahesabu kwa sisi haitulipi. Unafanya kazi jioni, ukiingia pale sheli unaweka mafuta hela nyingi, unajikuta hata hela tajiri haitoshi. Hata sisi tuna familia, tunafanyaje sasa kazi brother? Kwa hali hii ni ngumu kweli. Abiria hawana shida, LATRA ndio wanatuingilia, wanatupiga faini, na ukipiga mahesabu mafuta angeshuka bei, sisi hatuna shida, nauli ingebaki pale pale. Mafuta akishuka bei, sisi tutaridhika, tuna mafuta ashushe ile kiwango ambayo ilikuwa tunauza 2800.
Kwa majina naitwa Arnold Mika Tito, naendesha daladala mkoa wa Arusha Tengeruhusa. Kero yetu kubwa ni hawa LATRA wanaotusumbua barabarani. Kama juzi na jana ile siku ya soko Jumamosi, wamekuja kuanzia pale kona, wanakuja wanasimamisha magari. Ehe, abiria mmedolwa shilingi ngapi? Tumedolwa 1000. Anaandikia gari 250,000. Akijaandikia 250,000 anauliza, abiria umepewa risiti ya 1000? Hapana, anaongezea mkeka wa laki na kuwa 350,000. Alafu ukijaribu kuangalia kwenye hizo faini, tajiri akiona mkeka kule anakuambia naona umebeti, hiyo inakuhusu wewe, mimi sijakutuma ukadola 1000. Na sisi tunafanya kudola 1000 maana hali imekuwa ngumu. Zamani ulikuwa unaweka mafuta 60,000, sasa hivi unaweka mafuta mpaka 110,000, 120,000. Ina maana sisi tutafanyaje? Sisi tunachoomba jamani, serikali tusaidie, LATRA waondoke sehemu zetu za kazi, hatutaki tuwaone. Na asipoondoka itakuwa mbaya. Tunachoomba tu LATRA waondoke sehemu zetu za kazi. Nauli iwe 1000 ndo tunachoomba, mpaka mafuta iwe shwari. Na abiria wamekubali pesa, maana leo ukiangalia abiria wanateseka, abiria wanavyoteseka. Kwani wewe LATRA wako sasa hivi bajaji zinapakia 4000 3,000 mjini, 4000 3,000, 1000 na 4000 ipi bora? Si bora 1000? Haya, mafuta ilikuwa inapandaga 300 400, alafu inaongezwa nauli. Sasa hivi imepanda kuanzia 2000 3,000 na hela, imefika mpaka kwenye 4000 na hela. Sisi tumesema iwe 1000. Kwenye hiyo nauli ni 300 imeongezeka, usa ni 100. Lakini bado LATRA wanatufuata huku barabarani wanatutesa.
Mimi Bwana Kusaga, naitwa Michael Mesiaki Molel, ni kondakta wa muda mrefu, sijawahi kuwa dereva kwa sababu ya hela ninazozipata siwezi kununua leseni. Sasa mimi hapa nilipo kwa sasa hivi hali yangu ni ngumu. Tunachodai LATRA waondoke, watuache sisi tufanye kazi. Abiria wetu hawana tatizo. Asubuhi ndipo tunachukua 1000, mchana wale waliopenda kutoa tunachukua. Ikifika jioni ndio hapo sasa tunakoma na sisi 1000. Mwanafunzi ni 200. Wametuwekea 800 Tengeru, Gulelo 700, lakini hali ya mafuta ilikuja kuongezwa mbele yake. Baada ya kutoa hesabu ya nauli ikaongezwa nauli ya mafuta. Kwa hiyo hapa sasa hawana shida abiria kabisa. Kwa hiyo sisi tunachoomba LATRA hawatuachie kwanza. Endapo hili tatizo litaisha la dunia, tutaenda pamoja sawa, lakini kwa sasa hivi watuache kwa sababu hali ya mafuta iko juu. Mimi mwenyewe nina familia ya watoto 5.
Kwa majina anaitwa Salehe Toa Saidi, ni konda wa magari. Tatizo la mafuta limepanda bei. Kama mafuta yamepanda bei, kwa nini serikali wasitoe tozo zitumike kwenye mafuta, mishahara isipunguzwe kwa watu wa serikali, ijazie kwenye mafuta? Kama wanataka mafuta yabaki hivi hivi, basi nauli wapandishe hiyo 1000. Maana sasa mtu unaandikiwa faini pasipo hata nanilia, hata wewe mwenyewe kujua. Faini unaandikiwa juu kwa juu, unakuta tajiri anakuta faini imeandikiwa kwenye gari. Mimi nimeandikiwa 370,000. Umeona? Na sijui hata tumeandikiwaje. Nimekuta tu faini kwenye gari, tajiri hahusiki kwenye hiyo gari. Kwanza mimi nitakuwa nafanya kazi kila siku kwa ajili ya kuwalipia serikali. Kama serikali inataka mafuta ishushe bei,
Uje huku makalio yako kama unayehoja.
itoe tozo kwenye kodi, ipunguzwe kwenye kodi, wajazie kwenye mafuta. Mishahara ambayo imeongezwa kwenye watu wa serikali, wameongezewa mishahara, Mishahara ipunguzwe, ijaziwe kwenye mafuta ili maisha yaende sawa. Matumizi sio ya lazima, maana matumizi yamekuwa mengi, serikali inatumia mafuta mengi, alafu sasa tozo ndo kama hivi zinaongezeka.
Ndio ile mambo mnakuja kutuletea kina Fernandez huku sijui kina
Shida yetu LATRA wanaandikia faini wa magari pasipo mtu kujua. Hizo faini kama zimeandikiwa hivyo, wanatakiwa wazifute ili kama wanataka nauli zishuke, mafuta yashuke. Nauli zishuke. Kama mafuta yanabaki hivi hivi, nauli baki hiyo 1000. Maana sasa kama abiria anapakia ndio kwenye gari 1000 hana shida. Umeona? Mtu akiomba 800 anapakiwa, 600 anapakiwa, huwezi muacha maana unajua kila mtu hafanani na mwenzie. Maisha yako tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo.
Kwa jina naitwa Brighton. Mimi tatizo langu kubwa ni LATRA. Unajua bwana Kusaga, hakuna abiria ambaye unaweza ukamdai shilingi 1000 akakupa kama ajui bei ya mafuta. Mpaka huyu abiria anaridhika kukupa shilingi 1000, amesoma ubao kwa sababu wana akili na wanajua ugumu wa maisha. Mpaka ameridhika kukupa 1000. Kwa hiyo tatizo ni LATRA. Wao LATRA wanapoingia barabarani, mpaka kuna magari mengine wanakuja wanawauliza abiria mmelipa shilingi ngapi? Abiria wanaambia tumelipa 700. Hawaamui tu kuwaambia, na hao abiria wametoa elfu elfu, lakini kuna magari mengine unakuta kuna abiria waelewa wanasema tulipa 700 ili usiandikiwe, kwa sababu wanajua hii hapa ni serikali inatuchonganisha. Serikali inatuchonganisha sisi na abiria. Yaani mimi na abiria tunachonganishwa kwamba tugombane mimi na abiria. Lakini abiria ambao wanaelewa ugumu wa maisha na wanaelewa hali halisi jinsi ilivyo, wanapiga mahesabu ya lita unazotumia na mafuta unaotumia na bei unaoenda kulipa. Arusha tunataka hivi kwamba LATRA watuache. Sisi ndo tunajuana na hao abiria. Sisi tufanye kazi, tunadai hela kwa abiria jinsi tunavyojua sisi. Hizo nauli za 1000, kuna anakuja anakupa 700 kwa sababu bei ya mafuta yenyewe inabadilika kila siku. Kila mwezi bei ya mafuta inabadilika. Hata mwezi huu hapa unaofika wa sita, huu mwezi tunaupokea wa sita, bei ya mafuta inapanda tena. Ina maana nauli itabadilika tena, au atabadilisha tena. Kwa hiyo hizi faini wanazotupiga wanatuonea. Issue ni LATRA. Issue ni LATRA. Sisi na abiria tunaishi nao hivyo hivyo. Bro.
Kwa jina naitwa Jafari Shabani Satu. Mimi ni dereva aisi. Sisi kama madereva tuna ombi matatu. Ombi la kwanza, LATRA watufutie zile faini zetu waliotuandikia bila utaratibu maalum. Maana wametuhukumu bila utaratibu. Maana mtu anapiga picha, anamtumia, anamwambia huyu mtu amenichaji kiasi fulani. Mimi naweza nikawa ni mimi na bifu na dereva mwenzangu. Naweza nikapiga gari ya dereva mwenzangu picha, nikamtumia nikawa kama abiria, akamwandikia dereva mwenzangu. Hiyo la kwanza, tunaomba afute hilo. La pili, LATRA tunaomba LATRA kama LATRA watuache tufanye kazi, kwa sababu abiria tunaenda nao jinsi wanavyotaka. Kuna abiria ameshaelewa. Hili ni kwamba LATRA tunaomba watuache tufanye kazi, kwa sababu sisi tunaenda na abiria wetu jinsi wanavyotaka. Kuna abiria tunabeba kwa nauli ya kuomba. Kuna mwingine anaomba 600 tunambeba, mwingine anaomba 700 tunambeba. Kuna mwingine mwenye huruma na uelewa wa mafuta ya sheli anatoa 1000 bila kulalamika, bila chochote. Ndio hoja ya pili. Hoja ya tatu, serikali kama ina huruma sana na wananchi wake, tunaomba kitu kimoja, watoe tozo za mafuta, mafuta yashuke chini. Sisi tuko tayari hata kubeba 300, 400, ili mradi tu mafuta yawe chini. Tuko tayari kubeba hata 300, 400, ili mradi mafuta yawe chini tu.